Miss Jackie,
Yes, baby.
nashukuru kwa kuitika wito wangu.
Usijali mpenzi.
Niliamini kwamba utakuja kwa sababu najua kwamba unanipenda na nafurahi kwamba umekuja kwa wakati.
Ondoa shaka.
Miss Jackie, najua kwamba unajua kwa nini mimi na wewe tuko hivi, na unajua kabisa kwamba nina mke, na sababu pia mimi kuwa na wewe unaifahamu vizuri.
Maana uliniambia.
Sasa natamani kusema na wewe juu ya jambo hili. Sasa lengo kubwa la mimi kukuita wewe ni kwamba zile sababu ambazo unafahamu, nadhani nilikwambia pia kwamba sababu gani ya mimi kuwa na wewe, na kwa sababu zile basi leo ninatamani kuongea kitu kingine kwako. Sio zuri sana na wala sio mbaya sana.
Unanitisha bana.
Ah, no, usiogope. Usiogope. Ninachotaka kusema ni kwamba katika safari ya mahusiano yetu mimi naona kwamba tuishie hapa.
Baby, please bana, mimi sipendi utani.
Sitanii, inamaanisha ninachokiongea. Mimi naona tutuishie hapa.
Kwani bibi kila siku unanifanyia hivi? Okay, sawa. Umesema tuishie hapo. Unaweza ukanipatia sababu ni kipi nilichokufanyia? Au kosa langu ni lipi kubwa linasababisha mpaka tuishie hapo?
Tatizo lako ni huwa ni mwepesi sana wewe kupaniki.
Basi naomba unisamehe mpenzi. Basi. Sawa. Basi naomba uniambie kwa nini unataka kuniacha? Nimekufanyia nini?
Nimeamua tu.
Mpenzi, kwa nini kila siku? Yaani kila siku mambo hayaishi. Tumekuwa kama watoto sasa. Kila siku tunagombana, issue hazieleweki, utani mwingi. Kwa nini? Please.
Mimi nimeona kwamba ni bora tuishie hapa. Kwani kuna lazima mimi kuwa na wewe?
Baby, please, please. Mpenzi, nakuomba. Nakuomba mpenzi, naomba uniambie. Yaani nimekufanyia nini? Yaani kitu gani kilisababisha mahusiano? Kumbuka uliniahidi nini lakini? Please, kumbuka uliniahidi nini lakini? Uliahidi utakuwa na mimi kwenye wakati wote. Basi acha masiala. Kwa nini unanifanyia masiala?
Kama hakuna ulazima mimi kuwa na wewe, elewa, sina sababu ya kuendelea kuwa na wewe.
Hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi.
Please, naomba usinifanyie hivyo.
Jack, naomba nisikilize.
Nakuomba.
Naomba nisikilize. Kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho.
Ina maana mimi nimekuwa mwiba kiasi hicho kwenye maisha yako. Kaza, kumbuka uliniahidi nini? Please baby, naomba urudi tuyamalize.
Jackie. Jackie. Unaona jinsi gani anavyokuumiza? Unakubali kweli hisia zako kuzipeleka kwa mtu ambaye anakuumiza? Mangapi nimekufanyia mimi Jackie? Mangapi? Ila leo hii unakubali kweli kuwa na mtu ambaye. Hebu nakuomba unielewe. Nakupenda sana Jackie. Nakupenda na na mpango mkubwa na wewe. Achana naye, anakupotezea muda yule, anakuumiza. Nakupenda Jackie.
Hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi. Kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia, kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia. Wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari, wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari.
Huna haja kulia mdogo wangu. Mapenzi ni kama safari, na wewe safari yako imeshafika mwisho. Cha msingi muombe tu dua ili na yeye aweze kufika salama katika safari yake.
Dada, mimi ni nani?
Jackie, wewe ni mwanamke, tena ni mwanamke jasiri sana.
Kama kweli mimi ni shupavu? Kwa nini sina thamani? Mimi sipaswi kupenda au sipaswi kupendwa? Tazama, hata simu hajanipigia. Na alikuwa akinitazama usoni akiwa mkavu, akiniambia nihitaji tena. Kosa langu liko wapi dada? Kisa nilimpenda, nimempa kila kitu alichokihitaji. Kwa nini anakuja kuniumiza? Alafu unadanganya eti mimi jasiri. Kwa ujasiri upi? Dada, naomba uniache.
Naelewa unachokipitia Jackie. Huna budi kumsahau kwa namna yoyote ile, haijalishi ulimpenda kiasi gani. Jackie mdogo wangu, dhambi za nyani hazimpati binadamu hata siku moja. Hebu jichunguze katika hili. Hauna dhambi katika mahusiano haya?
Unamaanisha nini? Ina maana mimi kumpenda Kaza ni dhambi?
Jackie, hebu kula. Chukua chakula.
Hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi. Kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia, kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia. Wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari, wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari.
Wewe Tom, hebu subiri hapa. Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hivi unajua napitia magumu sana kwa ajili yako? Kaza kaniacha na yote sababu pia ni wewe. Kwani mimi mpenzi wako? Jibu ni hapana. Kwa endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Sijui unanielewa?
Jackie, hebu nisikilize. Kwani thamani ya upendo wangu huoni? Please. Angalia maumivu ninayopata Jackie. Wewe ni mwanamke mwenye thamani sana kwangu. Jackie, wewe ni dhahabu machoni mwangu.
Mimi naona unajichosha tu, maana hata hicho unachokiongea hakina hata pointi. Labda nikwambie kitu hicho kimoja, dunia nzima hii wanaume wote wapotee, sijui unanielewa? Yaani wasiwepo, nitakuona kama tena sio kama wewe ni Amina. Kwa hiyo baba, naomba usinifuatilie, baki na maisha yako na mimi nibaki na maisha yangu. Wanawake wako wengi sana, afu mbona mwanaume mzuri sana? Angalia mwanamke wa choice yako.
Hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi, hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi.
Mr. Future, nimekuja hapa ili kukuletea mrejesho wa kazi ulionipatia. Kazi tayari nimeikamilisha, imekamilika kama ulivyoniagiza,
Hongera. Hongera sana.
lakini naomba unipatie mke wangu niondoke naye, maana kazi ulioniagiza tayari nimeikamilisha.
Mkeo yupo, hana tatizo tena, yuko sehemu salama. Kwa hiyo kuhusu mke wako ondoa shaka, namtunza. Naomba unisaidie kazi moja tu,
Nakusikia.
na ukiimaliza hiyo nakupa mkeo.
Lakini mbona makubaliano yetu hayakuwa hivyo? Ilikuwa nimalize kazi yako nipe mke wangu.
Wewe nenda kamuoe Jackie.
Da mwanangu. Basi tu yani hapa nilipo nimeshachanganyikiwa, nimeshavurugikiwa, yani sielewi nini ni nini.
Nipange mzee wangu.
Yaani hizi siku tatu hizi mwanangu kama mwaka yani. Kama mwaka, si unaona hata imepungua sasa hizi. Ni kama imepungua yani maisha.
Ya uhakika nakuona.
Na mawazo yamenivuruga akili, sina mwelekeo.
Sasa ufunguke mwanangu, raundi ni nyingi babu, nipange.
Wewe una siku ngapi muone shemeji yako hadi sasa? Si kama siku 4 hivi shemeji yako hujamuona hata kitaa.
Ah, kama kweli hivi. Siku nyingi sijamuona.
Ndio hivyo shemeji yako ametekwa. Tekwa bwana. Na hapa nilipo yani aliyemteka mimi namfahamu. Huwezi kuamini. Yaani muhusika namfahamu kabisa yani. Ni huyu jamaa Mr. Future huyu. Future nadhani unampata vizuri.
Future huyu pusha.
Huyo huyo. Jamaa ndo kamteka waifu. Yaani sasa naenda pale kwa niaba ya kumchukua waifu. Unajua ananiambia ananipa kazi zingine ambazo mimi sizielewi.
Asemaje sasa?
Si unamjua yule shemeji yako wa mchongo yule Jackie? Ananiambia eti nikamuue yule binti. Hapa nilipo yani naumiza kichwa namna gani nampata shemeji yako, yani kichwa kimeniwanga, yani sielewi nampataje waifu. Na kuna mtu ninayemfikiria hapa ni waifu tu. Hiyo swala mimi ya kumuua Jackie sijui nini alimo kichwani, lakini sasa waifu nampataje? Na Future ndo kamshikilia na sharti alonipa ndo hilo, mimi nampataje sasa waifu?
Sasa hapa mwanangu, sikiza nikupange. Unajua dawa ya moto moto. Sio, unanielewa? Na mtu akirogwa hata umpeleke dispensary haponi. Sio, unanielewa? Ukipeleka hospitali haponi, pima malaria haionekani. Wewe ukatekwa na pusha. Sasa kuna demu mmoja anaitwa JJ, alimaarufu kama Jojo, na sijui kama unamfahamu. Huyo demu ni pusha. Yule ni pusha. Wewe ukiona unaweza kuona ni pisi hivi. Si unaelewa? Yule apiki babu, yule sio kupika pika, chezi jikoni. Si unaelewa? Yule anacheza na unga. Vitu vyetu vile anacheza. Yaani yule anacheza na vitu kama hivyo, ni pusha yule. Si unaelewa? Michongo yote hapa town ina uhakika kabisa naijua. Mfuate. Anaweza kukupa njia ya kumpata shemeji.
Jojo huyu namfahamu mimi.
Huyo huyo Jojo.
Hivi unajua Jojo ni rafiki wa mke wangu?
Sasa unafeli wapi? Sasa kumbe ni simple tu. Kwanza atakuwa na uchungu wa kumtafuta hata rafiki yake, si unaelewa? Si rafiki yake. Mtakuwa wote mna uchungu, unamtafuta wife, anamtafuta rafiki yake. Simple and clear. Yule pusha yule demu, michezo yote ya town anaijua.
Hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi, hayatabiriki
Yeah.
Lakini mbona Jackie ni mwelewa sana? Mi nadhani the way ambavyo labda uliongea naye hakukuelewa kivipi yani?
Shemu, ungejua nimejaribu kila mbinu, kila namna kama mwanaume, lakini nimefeli. Naomba unisaidie kuhusu hilo.
Unajua Shemu, yani unanipa mtihani sana. Kwa sababu kwa kipindi hichi, yani mwanamke kwenda yani kuongea na mwanamke mwenzie ni kama vile mimi ndo ninakutongozea. Huoni kama ni mtihani? Tofauti na wewe ukiongea naye.
Ninavyokuambia nimejaribu kila namna, kila njia, manake yote naishia kufedheheka, kuumizwa. Ndio maana naona labda nikitumia njia yako itakuwa msaada mkubwa kwangu.
Nitajaribu labda kuongea naye.
Sema utajaribu, sema utafanya.
No, siwezi kukuhakikishia eti nitafanya, yani kwa sababu wewe ni mwanaume, umesikia? Ni tofauti utakavyoongea naye na mimi nitakavyoongea naye. Sema nini? Wewe kaza, jaribu usikate tamaa, ongea naye vizuri na mimi nitaongea naye kama rafiki yangu. Umeelewa? Atakavyo nijibu hivyo, ila usikate tamaa.
Basi sawa, nitashukuru na kuamini.
mapenzi.
Mzigo wa kwanza, fedha haijaja. Inaonekana unacheka na vijana wako. Huo pia mzigo wa pili, na sijui matumaini ya fedha kuja ni lini. Mbona kama uko serious?
Future. Nadhani una experience kwenye biashara. Hakuna mfanya biashara yoyote mpumbavu ambaye anaweza kukubali matokeo ya hasara kwenye biashara. Nadhani unaelewa vizuri. Hakuna mfanyabiashara ambaye anacheza na vijana wake. Si unanielewa? So hapa sijaja kwa ajili ya kubishana, kulumbana. Nimekuja kwa ajili ya kufanya biashara. Weka biashara mezani, tufanye kazi. Mambo mengine ona kama ni changamoto ya kibiashara. Upuuzi kama huo wa kubishana bishana waga sipendi. Mimi nimekuja sio kwa ajili ya kubishana, kutishiana tishiana. Nimekuja weka kazi mezani, fanya biashara. Changamoto kwenye biashara.
Kumbuka upo ofisini kwangu. Sitaki unitolee sauti kubwa. Upo ofisini kwangu. Naomba tuheshimiane kwenye hili.
Oh, no, no, no. Nafahamu nipo kwako. Si unaelewa? Upuzi gani tunafanyiana huu? Mimi naelewa niko kwako. Sasa tunatishiana silaha hapa, nimekuja kutishiana silaha bro. Weka mzigo mezani, tufanye biashara. Yes. Haya ndo mambo. Haya ndo mambo nilikuwa nahitaji. Lakini sio propaganda. Hayo mambo yashapita wakina Pablo huko zamani. Sasa hivi ni mambo ya kidijitali, you know bro. Kwa usijali, mzigo ushafika mahali salama, tufanye biashara.
Naomba fedha yangu ije kwa wakati. Please.
Nikutoe wasiwasi. Nadhani unaelewa, sio biashara ya kwanza mimi nawe kufanya. Tushafanya mambo mengi sana tofauti tofauti na hii biashara. Kwa hiyo ondoa shaka. Mistake isitufanye tugombane, tubishane bishane. Changamoto za kibiashara. Kwa hiyo nakuahidi tutafanya vizuri kwenye biashara hii. Kwa hiyo usijali.
Jojo,
Niambie.
unajua sielewi hata nifanyeje katika hili.
Kichwa changu kimechoka, nashindwa hata kufanya maamuzi.
Na nawaza sijui nikiondoe huenda nitakuwa huru.
Ukiondoe wekaza wewe. Umeanza kuchanganyikiwa eh? Acha upumbavu. Wewe ni mwanaume na yule ni mke wako, mpiganie. Kwani hujaripoti hata kituo cha polisi?
Polisi?
Ndio polisi.
Polisi wa nini sasa? Yaani polisi naenda kufanya nini wakati mhusika ninamjua na hata kwake ninapajua? Ninachofeli tu mimi ni namna ya kumtoa mke wangu.
Makubwa? Kumbe unamjua. Sasa kwani usiende kumchukua eh? Na kumrudisha nyumbani? Hivi unaleta masiala kwenye jambo la serious eh? Hivi wazazi wako watakuchukuliaje wewe?
Jojo, Jojo, nahitaji msaada wako katika hili tafadhali.
Sitoi msaada bure. Nisaidie nikusaidie.
Kwa hali hii nilionayo nitakusaidia nini mimi?
Usivumilie ngumi na panga lipo kiunoni. Acha ujinga.
Na yakihitaja yana muda, na usiombe kakukuta. Mapenzi
Unaitwa Jackie. Ni mwanamke mzuri, unang'aa kwenye uso wa dunia. Jackie, una nyota ya kupendwa, lakini hauna mafanikio kwenye mapenzi yako.
Wewe ni nani? Na unamaanisha nini kuongea hivyo?
Sio lazima sana kunijua, ila tambua wewe ni mzuri na wameshakwambia watu wengi sana, lakini inawezekana mimi ndo mwanaume wa mwisho kukuambia wewe ni mzuri kwenye maisha yako.
Mbona sikuelewi kaka? Kwenye maisha yangu tena? Unamaanisha nini?
Jackie, maisha yako yapo mikononi mwangu. Sitaki kuambia nakupenda kwa sababu umeshaambiwa na wanaume wengi sana, lakini mimi pekee ndo mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwako.
Yesu wangu.
Geuka nyuma,
Kaza.
Mr. Future, umewezaje kunipa kazi alafu unanizunguka?
fanya kazi iliyokuleta.
Kaza, unataka kufanya nini?
Lazima nikuue ili nipate furaha yangu.
Kaka, naomba unisaidie.
Lazima nikuue ili nipate furaha yangu.
Kaka, naomba unisaidie.
Tabiriki mapenzi hayaeleweki, mapenzi hayatabiriki, mapenzi hayaeleweki, mapenzi. Kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia, kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia. Wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari, wapo wanaodanganywa na majumba kifahari.
Mama, hali ya nyumbani sio nzuri. Sio nzuri kabisa.
Sio nzuri. Kuna tatizo?
Sio nzuri. Nashindwa namna gani naweza kuielezea hili jambo. Maana tatizo ni kubwa sana. Ni kubwa mama. Sijui naielezeaje.
Niambie tu babangu. Anzia hapo unapotaka kuanzia.
Tatizo lenyewe mama linamhusu mwanao.
Amefanyaje?
Mwasiti mama amepotea. Na sasa nina siku ya 4 sijamuona kabisa.
Mwanangu ana siku ya 4 hujamuona kabisa.
Mama, nimejaribu sana kumtafuta. Nimejitahidi sana sana kuzunguka huku na kule kumtafuta Mwasiti. Na nilichokipata ni kimoja tu, neno moja tu ambalo niliambiwa kwamba Mwasiti ametekwa.
Kwani baba nyinyi mnamiliki kitu gani chenye thamani mpaka mwanangu mimi akatekwa?
Hamna. Sielewi, yani sielewi kwa nini hiki kitu kimetokea. Nimejitahidi sana mama kulipambania hili jambo na kujua nini chanzo cha yote, lakini bado sijajua mama yangu.
Umechukua hatua gani katika kumtafuta? Polisi umeenda?
Polisi. Mama, polisi hawana msaada wowote katika hili.
Wewe unasemaje? Polisi hawana msaada kwenye hili? Eh? Alafu mbona hichi kitu cha mwanangu kupotea unakiongea simple sana? Unakiongea rahisi kiasi kwamba unaona kitu cha kawaida, si ndio? Polisi hawana msaada kwenye hili?
Hapana mama.
Polisi wana haki ya kumtafuta mtoto wangu kwenye hili. Wewe mbona unaongea rahisi sana? Kumbuka hapa ninayemwongelea ni binti yangu. Sio umenielewa eh? Namtaka mwanangu. Sio umenielewa vizuri? Namtaka binti yangu. Wewe unajitambua vizuri wewe? Unajielewa unachokisema? Aya, sawa. Polisi hawana msaada kwenye hili. Umeenda kwa mjumbe? Serikali ya mtaa?
Aha. Hapo na mimi ndo nilikuwa napafikiria mama.
Hapo ndo na mimi napofikiria. Kwa muda wote ulikopo unazunguka tu, mwanangu jua alipo wapi? Wewe, naomba kanitafutie mwanangu. Tumeelewana? Nyanyuka baba, kanitafutie mwanangu. Baba, kanitafutie mwanangu.
Sawa mama.
Wewe unaongelea rahisi eh? Huyu ni binti yangu. Baba, changanya miguu kaniletee mwanangu. Pumbavu. Changanya miguu hai, nenda. Nenda, nenda, nenda kaniletee mwanangu. Hili jambo hili nahitaji nilifanyie sana uchunguzi. Yaani mtoto kupotea tu, kutekwa. Na anatekwa kwa sababu gani? Ana kipi anachokimiliki huyo kaka?
Ujio wangu wa siku ya leo unawezekana ukawa tofauti sana. Najua umezoea katika mfumo fulani wa ujio wangu, lakini leo niko kwa staili nyingine tofauti kabisa. Kifupi ni kwamba kila siku zinavyozidi kwenda, akili yangu haijapata utulivu kabisa ya swala ambalo lipo mbele yangu. Hakuna utata ambao nakutana nao kama swala la kumwaga damu ya kiumbe kisicho na hatia. Ni jambo ambalo kwangu ni gumu sana. Ni gumu sana na nashindwa namna gani ya kulifanya na kulitekeleza. Kwa sababu nikiangalia hana kosa lolote kwangu. Hajanikosea jambo lolote. Hajanifanyia jambo lolote. Kwa nini nimuue mtu wa namna hiyo? Kwa nini nimwage damu yake? Hauoni kama nitakuwa nimekosea? Nitakuwa nimemkosea Mungu, lakini pia jamii nimeikosea kwa sababu mtu hana sababu. Yaani hana sababu ya yeye kuuawa. Sina sababu ya mimi kumwaga damu yake. Inaniwea ngumu sana. Lakini pia Mr. Future, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Jackie? Na kwa nini Jackie auawe? Sielewi.
Kaza, nilikwambia ukamuoe Jackie kwa sababu ya furaha yako binafsi. Kabla hujajiuliza kwa nini kamuoe Jackie, kwanza ungejiuliza kwa nini upo hapa. Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote asiyekupenda kama hajakuumiza, basi anayekupenda kwa dhati hawezi kupata nafasi.
Sasa sikuelewi. Mafumbo yako sielewi, yani sielewi unamaanisha nini?
Hapa bila D mbili huwezi kunielewa. Labda nikuibie siri. Jackie ni mpenzi wangu.
Ila sitaki kumuona kwenye uso wa dunia. Kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, naomba ukamuoe Jackie. Hii ni fedha, ili uone jinsi gani uko serious juu ya hili. Nahitaji umuoe Jackie.
Ndio, nakusikiliza.
Nimekuita hapa tusaidiane kama tulivyopanga. Utanisaidia na mimi nitakusaidia. Kitu kimoja tu, naomba umuue Future.
Future?
Ndiyo Future, kwani unamjua?
Simfahamu.
Oh, usijali kuhusu hilo. Mimi nitakutumia location sehemu alipo, nitakutumia na picha zake. Ulikamilisha hilo jambo faster sana.
Sawa, lakini kwani wewe unafahamu mke wangu alipo?
Hilo swala niachie mimi, mimi nitalifanyia kazi. Ulitaka msaada wangu na mimi nahitaji msaada wako. Kuhusu mke wako, ondoa shaka. Hilo jambo lote niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa, lakini hakikisha nampata mke wangu.
Sawa, tupo pamoja. Ondoa shaka kuhusu hilo. Ni kazi nyepesi sana kwangu mimi.
Nakuamini.
Nakuamini pia.
Hayatabiriki mapenzi.
Mwasiti, unafanya nini hapa?
Jojo, hivi kwa nini usiachane na hizi biashara?
Ni stori ndefu Mwasiti. Nimepitia kwenye dimbwi la maumivu katika maisha yangu na nikaona hii kazi ndio ukombozi wa maisha yangu. Niache vipi sasa?
Ukombozi?
Ndiyo.
Ukombozi toka umeanza kufanya hiyo kazi umepata kitu gani cha maana? Eh? Jojo, mimi siwezi tena kuishi hapa. Bora nirudi kwa mume wangu.
Wewe acha ujinga. Nimeanza kufanya hii kazi tangia utoto, na hii ndio ilikuwa inasababisha unakula, unapendeza, unavaa kwa sababu ya hii kazi. Kaa, tuliza kichwa. Kurudi kwa mume wako ni mapema mno. Hapa tuhakikishe mpaka Jackie anakufa ili penzi lako liwe huru.
Jojo, yote unayoongea sio kwamba sikuelewi, lakini mimi ni muoga. Heri niondoke, nisije nikakuingiza matatizoni. Siwezi tena mimi kuishi hapa, bora niondoke.
Hapa uondoki.
Mpaka tuhakikishe tulichokianza tumekimaliza. Umechagua vita, na hii vita ya mapenzi lazima tupigane.
Hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi,
Jojo, mimi ni muoga. Tusiangalie hapa tu, tuangalie na mbele. Kweli najua unanipambania, lakini naogopa.
Hilo siwezi kuliafiki.
hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi, hayatabiriki mapenzi,
Kwa hiyo umekuja hapa ujilizelize au umekuja tuongee?
hayaeleweki mapenzi.
Nitaongea nini? Wakati yote yanayoendelea unajua. Na umekaa kimya tu pembeni mbali.
Kwa hiyo unataka nipige kelele, si ndio? Ha? Majirani eh! Ndio unataka hivyo? Hebu nisikilize kwanza kitu kimoja. Umeshashindwa kuwa na rafiki yangu. Umeshindwa kuachana na mke wako, si ndio? Umeamua kabisa uje umuumize rafiki yangu mimi. Sina chochote cha kukushauri Kaza. Umenielewa?
Rebecca, kumbe ulijua kwamba Jackie ana mpenzi mwingine na bado kuniambia jambo hilo. Haitoshi, ulijua kwamba nini kitakachotokea. Licha ya yote umekaa kimya Rebecca. Umekaa kimya mbali.
Bwana mwingine? Unamaanisha nini kusema bwana mwingine? Ha? Bwana yupi? Bwana Yesu Kristo? Sikia, rafiki yangu mimi hana kabisa mambo hayo.
Oh. Sawa. Acha tu mimi nipambane na hali yangu. Acha nipambane na hali yangu Rebecca. Ila hii ni roho mbaya unaonifanyia. Ni roho mbaya. Yaani ni kama umeandaa maji ya ugali alafu wageni wanakuja kwako unageuzia matumizi, unabadilishia matumizi.
Kwa hiyo mwenzetu umekuwa Mrisho Mpoto saizi, si ndio? Hmm? Au Nyasubi kutoka Bagamoyo? Tujifunze misamiati kutoka kwako. Sikia, mimi sina kitu kingine tena cha kukushauri. Wewe sio familia yangu. Full stop. Sitaki kabisa mambo hayo mimi.
Sawa. Sawa. Nimekuja mimi kama mimi. Na kama mimi ndo nimekuja mahali hapa, basi maybe nimekukosea sehemu yoyote, naomba unisamehe.
Kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako
Naona makubaliano yanaenda tofauti. Nisikilize Mwasiti, sikupendi na sijawahi kukupenda, na naomba Mungu nisikupende.
Sawa.
Naomba makubaliano yafuate.
Mbona kama unafika mbali? Kwani mimi nimesema sikulipi? Halafu isitoshe hata kazi yenyewe bado haijaisha. Fanya kazi tumalizane. Eh?
Usinipande kichwani. Makubaliano yaende kama tulivyokubaliana. Kama mnaona kazi rahisi, basi niwaache mfanye wenyewe.
Hapana, usifike huko. Na kwamba nipe nafasi nyingine.
Masaa mawili. Kinyume na hapo, kipa anaondoka, mpira mtaucheza wenyewe.
Future.
unatoa unadumia, wenzako anaongwa anatumia.
Jojo rafiki yangu. Yaani hapa nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa. Naona kabisa mpango wetu unaenda kufeli.
Unafeli kwa sababu gani sasa?
Yaani hivi ninavyokuambia, leo nimeonana na Future. Na kwa maongezi yake, sidhani kama tutaendelea na huu mpango. Kwanza unajua kabisa hatujamlipa. Na ametoa masaa haya mawili.
Hivyo hata sielewi shoga yangu cha kufanya.
Wewe una mpango gani?
Ndio maana nimekuja kwako. Sina chochote ambacho nakifikiria hapa. Nimeongea naye, nimemuomba ajaribu kunivumilia, ila naona kabisa kuna kufeli.
Basi mimi ninao
Mpango gani huo Jojo?
mpango, ni mmoja tu, ni kumuua Future.
Tumuue.
Ndio.
Hapo si ndo tunaharibu kila kitu tena. Kumbuka yeye ameshika mpini, sisi tumeshika makali. Future ndo kila kitu wa huu mpango. Nani atauendesha na kitu kimuua?
Acha kumtetea. Na wewe ulikuwa una mpango wowote, na naamini kitu kimoja, umetoka kwako umekuja kwangu, najua kabisa unaniamini asilimia zote, kwa hiyo haina haja ya kulipinga.
Unahisi itakuwa rahisi kweli kumuua Future? Lakini sawa, maana kama hatutafanya hivyo anaweza akatoa siri yetu, afu kila kitu kikaharibika, kwa sababu kwanza hatujamlipa.
Kweli kabisa.
Na mimi hapa nilipo tu hata sielewi nampa nini. Kwa yani wazo lako zuri.
Hilo swala la kufeli weka mbali, tufanye mpango madhubuti kama tulivyoongea.
Hapo nimekuelewa. Una baya.
Jojo, hivi tatizo la kupotea kwa binti yangu unalifahamu?
Kupotea kivipi mama?
Mume wake alikuja leo asubuhi nyumbani kwangu. Akaniambia kwamba mke wake amepotea leo siku ya 4. Sasa ndo maana nikakupigia wewe simu nikuulize kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana.
Kwanza pole sana mama, kwa sababu mimi najua Mwasiti amekueleza kila kitu. Mbona Mwasiti yupo kwangu?
Mwasiti yupo kwako?
Ndio.
Yupo kwako kwa maana ipi?
Mwasiti alikuja nyumbani kwangu, alisema kuwa ana matatizo na mume wake.
Jojo rafiki yangu,
Niambie,
unajua mara zote, siku zote nilikuwa sihitaji kabisa maisha ya ndoa.
kwa nini unasema hivyo?
Jojo, mume wangu amekuwa mtembea peku.
Mwasiti, unamaanisha hana viatu? Na je, vipi kuhusu nguo?
Hapana Jojo, sina maana hiyo. Kaza uliokuwa unamjua wewe sio huyu wa sasa. Labda nikwambie kitu kimoja. Ule mzinga wa asali niliuamini ndio ulamba peke yangu. Kuna kidudu mtu kimeingia nao kina uramba.
Oya nyoka, unajivungavunga nini? Sema kinachokusibu, kidudu mtu sijui nini, unaletea mataarabu kibao.
Yaani mume wangu ananisaliti.
Na yakitaja yana Mungu na usiombe kakukuta.
Anakusaliti? Una maana gani?
Mume wangu ana mwanamke mwingine.
Wewe huyo demu unamjua?
Namfahamu kwa sababu nimewashuhudia.
Sasa wewe una mpango gani?
Mpaka nimekuita hapa, nahitaji mawazo yako, kwa sababu sielewi nafanya kitu gani ili kuinusuru ndoa yangu.
Wazo lipo. Wazo langu ni wewe kujiteka. Na ndio.
Nijiteke?
Najua yule mume wako anakupenda sana eh? Kwa hiyo ukijiteka ataachana na yule mwanamke, atakuwa anakufuatilia wewe tu.
Sasa mimi najitekaje?
Mimi nina mtu.
Mtu
Ila tu andaa mazingira.
mazingira gani?
Kibunda.
Unahisi huyo mtu atasaidia ndoa yangu kuwa salama?
Na uhakika hapo mchai kibunda tu.
Haya, vipi akikufia ndani, unaieleza nini serikali? Au mimi unaniambia nini? Hichi kitu ni kibaya, usije ukarudia tena, sawa?
Sawa mama. Sawa, sawa mama, nimekuelewa.
Nahitaji nionane naye.
Sawa, tutaonana naye.
Ah. Basi sawa, nenda tu.
Sawa, asante.
Ah. Siti mwanangu. Hivi kwa nini umefanya upuuzi kama huu? Na kwa nini hukunishirikisha mimi kama mzazi wako kama ulikuwa unapitia magumu kama haya?
Mama, najua nimefanya kosa. Kwanza naomba unisamehe sana mamangu. Mimi sikutaka kukutia pressure. Halafu mimi niliamini nitayamaliza mwenyewe.
Eti naamini nitamaliza mwenyewe. Hukutakiwa kupitia njia hii.
Ni kweli mama, ila mambo anayofanya mume wangu yamenichosha. Mama, Kaza amebadilika.
Amebadilika, amefanya nini?
Hey baby, mambo. Nimekumisi mume wangu. Hello. Kama wageni.
Mapenzi nawe ndo ulizoeshwa bembele, usiku manane unadekeza.
Sasa mimi nikishamaliza kazi tunajiongeza.
Sasa ni wakati wa baridi na joto. Sasa hapa kuna maji ya baridi na moto humu humu ndani.
Hebu subiri kwanza. Kaza, unaweza kuniambia Jackie ni nani? Haitoshi, umemsave Jack my love.
Kwani amepiga?
Wala sio kupiga tu.
Amekuita majina yote mazuri. Sijui my love, sijui mume wangu. Kaza.
Baby, sio mkali basi.
Unanisaliti.
No, naomba achana naye.
Unanisaliti mimi, si ndio? Unakosa nini kwangu?
Acha kwa mkali.
Niache.
Tumia weza kwa naongwa natumia mapenzi na yakihitaja yana muda na usiombe kakukuta mapenzi na wendo ulizoeshwa bembele usiku manane unadekeza na leo hakuna tena, hakuna weza kuwa na lingo na furahi tena na cheko na jidai furahi so kifani. Wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari, wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari.
Mke wangu, bado tuna hasira na mimi.
Kaza. Unadhani ni kitu gani ambacho utaniambia mimi nakuelewa? Ni kitu gani ambacho wewe utakiongea ambacho kitaifungua akili yangu?
Mke wangu, jana nimekuomba sana msamaha juu ya jambo hili. Nimekubali kwamba nimekosea, nimekuomba msamaha. Kwani usinisamehe mke wangu?
Kaza, mimi ni mwanamke na hisia, naumia. Unataka kuniambia nilichokisikia sio cha kweli? Yaani unadiriki kuwasevu wanawake majina ya ajabu kwenye simu yako. Kitu gani ambacho umetaka kwangu mimi umekosa? Kitu gani ambacho umekihitaji mimi sijakifanya?
Mke wangu, tafadhali, tafadhali nielewe basi. Nimekubali kwamba nimekosea. Bahati mbaya tu imetokea, sio kwamba nimefanya hicho kwamba sikupendi, la. Mke wangu nakupenda na ndio maana wewe unaona uko ndani, wewe mwingine hayupo hapa.
Ungekuwa unanipenda usingenisaliti Kaza.
Okay. Usijali mwanangu. Nitafanya kitu kwenye hili.
Utafanya nini mama?
Wewe amini kwamba nitafanya kitu kwenye hili, sawa? Pole sana binti yangu.
Sawa mama.
Sikutaka kufanya maamuzi kwa kukurupuka. Nikaona nikutafute niongee na wewe kuhusu hili swala. Bila shaka ni dada yake Jaki, si ndio?
Ndio mama.
Siwezi kumlaumu mdogo wako Jaki. Inawezekana mkwe wangu ndo mwenye makosa. Lakini je, Jaki hakujua kama mkwe wangu ni mume wa mtu? Na kama alijua, alichukua maamuzi gani? Sitaki unijibu hilo swali. Nachokitaka nikutane na Jaki ili kuinusuru ndoa ya mwanangu. Maana hivi sasa ndoa ya mwanangu ipo kikaangoni. Kwa hiyo mimi ninachohitaji hapa ni kukutana na Jaki ili nirudishe ndoa ya mwanangu kwenye amani.
Pole sana mama. Pia nimpe pole mwanao. Mimi labda nikwambie kitu mamangu. Huyo mume mwanao ni malaya. Tena malaya mbwa mama. Ili swala mimi nalijua kama sikosei. Mwanao anaitwa Mwasiti, si ndio? Nakumbuka siku moja nilishawahi kukutana naye.
Aisha, bila shaka wewe ni dada yake na Jackie.
Ndiyo, umenijuaje?
Haupaswi kujua nimekujuaje. Ila na kitu hiki kimoja nataka nikwambie. Najua kila kitu kwamba mdogo wako anatoka na mume wangu. Sasa hili swala nimekwambia wewe tu. Sitapenda Jackie ajue chochote. Na endapo akijua nitakachokufanya hautakuja kuamini kwenye maisha yako.
Sasa mtu sikujui, unasomesha njiani, unaweza kuniambia masuala makubwa kama hayo.
Wewe bado msichana mdogo sana kwangu. Hauwezi kujua na hautakuja kujua hiki ninachokiongea, ila siku moja utajua nini ninamaanisha.
Ila kwa bahati mbaya utaweza kumuona mdogo wangu.
Kwa nini?
Mdogo wangu yupo hospitali leo na siku ya 5. Alipata ajali ya bodaboda akiwa anatoka kazini kwake. Hata hivi ninavyoongea, Jackie anakoma. Hawezi kuongea na mtu yoyote wala kufanya chochote.
Wewe tunaweza kwenda kumuona?
Mama, hii ndio hali ya mdogo wangu aliyokuwa nayo. Mdogo wangu hawezi kufanya chochote kwa sasa. Mama yangu, Jackie anatakiwa afanyie operation ya pili. Na hapo hospitali nadaiwa. Sijui hata naanzia wapi ili mdogo wangu apone.
Pole sana. Mimi nina la kwangu ila ili kubwa kuliko.
Mama, ili kutimiza la mwanao inahitaji Jackie awe mzima. Na ili kumaliza tatizo inahitaji Jackie aongee. Mama yangu, naomba nisaidie mama yangu ili mdogo wangu apone.
Habari? Salama. Aisha,
Be,
tumejaribu kupima vipimo vyote lakini grupu haziendani. Hapa anatakiwa atafutwe mtu mwenye grupu A linaloendana na mdogo wako ili aweze kutoa damu. Tena swala hili litakiwa lifanyike haraka iwezekanavyo.
samahani dokta, itachukua muda gani mdogo wangu kuweza kusurvive bila kupata damu?
Ni kama masaa 18 hivi.
Nilikuwa naomba huu mpango ufikie mwisho. Naomba hii mission ifikie mwisho. Si tumeelewana? Kaza kweli amekosea. Lakini kama mtu mzima kishajua wapi amekosea. Na wewe Mwasiti, huu ndo muda mzuri wa kurudi kwa mumeo. Tumeelewana?
Mama, mbona kama imekuwa ghafla sana? Halafu ni mapema mno. Hauwezi kwenda kwani nimempa nafasi Jackie?
Kweli mama, ngoja kwanza tumalize haya. Hayo mengine yatafuata tu.
Naongea hapa kama mama. Naongea hapa kama mzazi wako.
Nimesema huu mpango ufike mwisho. Huu mpango ufikie mwisho. Kwa sababu mimi nishaenda kwa wazazi wake Jaki na tushonge tumemalizana.
He? Kwa hiyo mama umeamua kutusaliti. Mwasiti, si nilikwambia masuala ya kufanya kazi na bi mkubwa mimi sihataki. Unaona sasa ameshaenda kumsanua Jaki.
Mama, uende ulifanya kwa upendo, lakini mbona umeenda direct sana? Hauoni kama Jaki atahisi namuogopa?
Mwasiti, bora ugali na dagaa kwenye amani kuliko kula wali na nyama vitani. Sasa mimi nimechagua kula wali na nyama vitani. Naongea kama mama, mnanielewa nyinyi watoto? Naomba huu mpango uishie hapa. Tena naomba uwe umefikia mwisho. Tumeelewana?
Yakitaja na mutu na usiombe kakukuta mapenzi na wendo ulizoeshwa bembele usiku manane unadekeza, na leo hakuna tena, hakuna.
Mama,
Ndio mama. Shikamoo.
Marhaba. Haya, umejifunza nini kwenye hili?
Sema mama, ukweli nimechoka. Nimechoka sana sana, kwa sababu swala hili la mke wangu linanipa wakati mgumu sana. Yaani kwangu sasa hili sio somo. Sio somo, imekuwa kama vita. Leo itatoka hili, kesho itakuja jipya.
Mwasiti. Mwasiti.
Asante mke wangu. Uko salama kweli?
mimi nipo salama.
Mama. Mama, asante sana. Nashukuru sana mama yangu. Na vipi mama, ulimalizana na Future?
Future? Ndo nani?
Basi mama, basi. Lakini hujaumia popote mke wangu?
Sasa hayo mwende mkaongelee huko nyumbani kwenu. Muende mkatengeneze amani ya nyumba yenu. Tumeelewana? Mkaitengeneze amani ya nyumba yenu. Na wewe Mwasiti ukaitunze ndoa yako. Tumeelewana vizuri? Usije ukanua kwa pressure mimi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mke wangu, tena nyumbani.
Tangulia, nitakuja.
Hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi, hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi. Kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia, kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia. Wapo wanaodanganywa na machumba kifani.
Mume wangu, naomba unisamehe kwa yote ambayo yamekwisha tokea, na nilifanya yote kwa sababu ya kuiokoa tu ndoa yangu. Yote kwa sababu nilikuwa naumia. Sikuwa na njia nyingine ya kufanya, na kama nilivyokuambia, yote yaliyotokea ulikuwa ni mpango tu. Kaza, wewe ni nuru, wewe ni mwanga unimulikao nikiwa gizani. Hebu tazama nyumba ilivyokosa mvuto.
Yote kwa sababu ya kukosa uwepo wangu. Kama vile nakuona ulivyokuwa ukiumia kwa kutoisikia harufu yangu, kwa kutoisikia sauti yangu, basi vile ulivyokuwa ukiumia na kujisikia huku nikikushuhudia. Kaza, wewe ni mwanaume sahihi kwangu, hivyo sina budi kusema nakupenda sana mume wangu.
Sasa naenda kumisi mke wangu. Kitambo.
Nakupenda sana mume wangu.
I love you more, more and more. Unajua kama Jesus pale Yesu aliposema kwamba nakuja nakuja. Sasa mimi Yesu ndo kaja.
Umeanza maneno yako.
Kweli, sasa mimi sinakwambia kweli. Mkombozi ndo kaja sasa. Hapa na enjoy wewe, asikwambie mtu.
Kweli.
Enjoy.
Enjoy kweli.
Hayatabiriki.
Sawa. Aisha. Vipi ndugu yangu, umefikia wapi?
Yaani hapa nimezunguka. Nishachoka.
Sasa kama wewe unachoka, mimi sinachoka mara mbili zaidi. Nini kinaendelea?
Kitu kikubwa kinachoniumiza kichwa, mtu wa kumtolea damu mdogo wangu. Yaani nishazunguka, nimechoka.
Kwa mpaka sasa hajapatikana bado.
Sijapata.
Mimi nina mpango.
Mpango upi tena?
Nitaenda kuzungumza na Kaza.
Kaza?
Asa mbona kama unashtuka? Unashtuka kitu gani?
Yaani nafikiria huyo Kaza unamwanzia wapi?
Tulia. Uko na master plan. Wewe huniamini mimi?
Nakuamini sana tu.
Nitakupa mrejesho basi.
Ah, sawa.
Haya, poa. Haya.
Hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi,
Shemeji.
hayatabiriki
Kiukweli najua umepitia mambo mengi sana. Na yote hii ni kwa ajili ya rafiki yangu. Lakini mimi nimekuja kwako nina shida.
Unataka kuongea nini? Basi ndio ulinishauri mimi niwe na Jackie. Na akanikuta alionikuta. Mwisho wa siku kakaa mbali kabisa. Rebecca, unataka kuongea nini leo?
Kaza, unajua siku zote kuimba ni kupokezana. Yaani naona kabisa hii saizi ni zamu yangu. Kaza, Jackie ana hali mbaya sana. Anaumwa. Anahitaji msaada wako tafadhali.
Msaada wangu? Ah, we. Hapana. Sitaki kurudia makosa. Sitaki hicho kitu.
Unajua Jackie anaumwa sana. Na hivyo ninavyokuambia hapa saizi yuko hospitali. Na inahitajika mtu aende akamchangie damu ili yeye aweze kupona. Na bila shaka najua kabisa kwamba grupu zenu za damu nyewe zinaendana. Kaza, naomba weka bunduki na mishale pembeni. Hivi vita tuna tukaipigane kwa amani. Naomba nenda kwa kweli maisha ya rafiki yangu.
Yaani mbinu unazotumia ni mbinu za kizamani sana sana. Alafu maneno kama hayo nenda kawaambia watoto, sio mimi. Sio mimi Rebecca. Alafu nenda kamwambia Jackie, mimi sina tatizo na yeye. Sina shida kabisa na yeye. Mniache. Kwa sasa naomba mniache. Kwa sababu uba langu limerudi juzi tu. Juzi tu Rebecca. Na tena mnataka kuniingizia haya. Tafadhali niacheni na maisha yangu. Niacheni na ndoa yangu. Natamani na mimi kufurahi tafadhali.
Okay. Sawa. Sikia. Yaani ongea kila kitu ambacho unataka kuongea. Sema kila kitu. Lakini neno langu mimi kwako ni moja tu. Naomba nenda kaokoe maisha ya rafiki yangu. Maisha ya Jackie yako mikononi mwako. Sasa wewe ndio utakayeamua kama urudishe mpira kwa kipa ama upambane kwenda kufunga na kati unajua kabisa uwanjani mko pungufu.
Unanifurahisha eti. Naona kwa sasa umekuwa msemaji wa mpira. Kwani vipi? Wewe Ahmed Ally? Au Ally Kamwe? Au ni Hashim Igwe?
hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi, hayatabiriki mapenzi, hayaeleweki mapenzi. Kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia, kipindi unapendwa wenzako anatendwa, kipindi unacheka wenzako analia. Wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari, wapo wanaodanganywa na majumba kifahari, wapo wanaodanganywa na vipesa na magari.
Mume
Mume wangu, kulikoni? Bibi, kuna tatizo?
Hapana. Hapana. Lakini
Kaza, we ni mume wangu. Ukiwa sawa na kujua, ukiwa tofauti na kujua. Naomba uniambie ukweli. Shida nini?
ni kweli. Ni kweli. Lakini mke wangu, kama mwanadamu lazima uwe na moyo wa huruma. Na kila mwanadamu pia anayo huruma.
Unazunguka sana ujue sikuelewi. Hebu niweke wazi nijue shida nini?
Mke wangu, kuna mtu ambaye ananitegemea sana mimi ili yeye kuwa hai, ili yeye kupata uzima. Maisha yake yapo juu yangu, afya yake ipo juu yangu.
Unajua bado unaniweka njia panda. Kuna maisha ya mtu yanakutegemea wewe, ni nani? Mimi ndo mke wako. Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Yeah. Mke wangu, hali ya Jackie sio salama. Jackie anaweza kuondoka muda wowote kama mimi nisipomsaidia yeye kuishi. Nimekutana na dada yake kaniambia kwamba Jackie ana shida, anahitaji mtu wa kumuongezea damu. Hali yake hajiwezi, amepata koma. Na sielewi namna gani nifanye, isipokuwa tu ni mimi kujitolea ili kusaidia uhai wake.
Kaza. Hivi unachokiongea unakisikia? Unachokiongea unakisikia kwenye masikio yako? Hali ya Jackie. Unajua nimeumia kiasi gani kuhusu huyo Jackie? Halafu fikiria ndoa yetu ilivyokuwa imeyumba. Chanzo ni huyo huyo Jackie. Leo hii unakuja kuniambia Jackie anaumwa, Jackie anataka damu. Damu zipo mahospitalini. Kwa nini ndugu zake wasimnunulie? Wewe ndo baba msaada sasa, si ndio? Kwamba wewe ndo kila kitu kwa huyo Jackie.
Mke wangu, hali yao ya maisha unaifahamu, sio wageni kwako. Licha ya yote, mke wangu, hili ni swala la huruma, ni jambo ambalo tunahitaji kumsaidia mke wangu. Alafu isitoshe, mimi sina mahusiano yoyote na Jackie. Amini hivyo, I don't have any relation with her. Ni moyo tu wa huruma.
Mimi sio mtoto Kaza. Mara ngapi nikwambie sitaki kusikia jina la Jackie kwenye masikio yangu? Mimi ni mtu ambaye nimeumwa na nyoka Kaza. Na huyo Jackie kwangu mimi ni kama nyoka tu. Kwa nini unapenda niwe mtu wa kuumia? Halafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mke wako. Hivyo kile nitakachokiamua ndio ambacho utakifuata.
Kitaja na muda na usiombe kakukuta mapenzi na wendo ulizoesha.
Dokta, tayari nishapata mtu wa kumtolea damu mdogo wangu na wala hakuna haja ya kumpima sababu amesha kumtolea damu.
Kwanza nikupe pole, lakini pia nikupe hongera
Asante.
kwa kupambana kuhakikisha afya ya mdogo wako inaimarika. Lakini yote na yote, mema na mazuri yote anapanga Mungu, kwa hatuna budi kuyapokea.
Nasikitika kuwa Jackie hatunaye tena.
Unamaanisha Jackie mmemtoa hapo hospitali? Sasa kwa nini mnamtoa bila mimi kunishirikisha?
Aisha, namaanisha Jackie amefariki.
Eh? Unasema?
Pole sana Aisha. Inawezekana hili likawa ni kosa langu. Laiti kama ningemruhusu mume wangu mapema, huenda angefanikiwa kuokoa maisha ya mdogo wako.
Mwasiti, alichofanya mdogo wangu kwako, hata mimi nisingefika hapa. Ulikuwa upo sahihi. Huu ni mpango wa Mungu. Sitaki nikulaumu wewe. Ninachofurahi ni kuona ndoa yenu ina amani. Ninachoumia ni kuona mdogo wangu hayupo tena duniani. Dokta, umepambana sana juu ya mdogo wangu, ila umauti umevikwa taji dhidi ya dua. Mwasiti, kaza, natakia ndoa njema.
Hello.
Mwasiti, ulinipa kazi yako nikaifanya kwa uaminifu.
Yeah.
Mwisho wa siku umeshindwa kunilipa. Sasa kama umeshindwa kunilipa kwa wema, basi utanilipa kwa ubaya.
Lakini Mr. Fisher, sasa tulishakubaliana kwamba utanipa muda.
Siwezi tena kukupa muda, umeshachelewa. Maisha ya mume wako yapo mikononi mwangu.
Unataka nikupe nini ili umwache mume wangu akiwa salama?
Mwasiti, kuna mambo mawili tu ya kuyafanya. Unilipe mara mbili zaidi ya vitu tulivyokubaliana, au ndio uchukue kichwa cha mume wako.
Sawa, nitafanya hivyo, ila niahidi usalama wa mume wangu.
Una masaa matatu tu, kinyume na hapo usinitafute tena.